Ni pori, nikaanza kufyeka shamba. Nilivyoanza kufyeka tu shamba, nikatumiwa taarifa na mtendaji wa kata, njoo kata. Nikaenda kata, akaniambia nani kakupa ile shamba? Akaniambia ni bwana fulani. Sawa, tumeshaongea na aliyekuuzia shamba, tumeshamalizana naye. Ile shamba haifai kwa milioni 2, lazima uongeze fedha. Nikamwambia sina kwa kweli hela. Hiyo hela yenyewe milioni 2 niliyolipa, nimeenda kwenye kikundi. Lakini akaniambia haiwezekani, lazima uongeze hela. Shilingi ngapi? Akaniambia milioni 2, ili iwe shilingi milioni 4. Nikamwambia sina. Tukaongea pale, akiwepo yeye na mtendaji wa kijiji chetu kipindi hicho, ambaye sasa hivi yuko kijiji cha Bwawani. Nikaambiwa milioni 1,500,000, nenda kaongeze hela. Nikaenda nikauza mifugo yangu, mifugo ng'ombe 6, maana kipindi hicho ilikuwa bei ni rahisi sana ya ng'ombe. Nikaleta kata, nikamkabidhi mtendaji. Baada tu ya kwenda kuendelea kufyeka ile shamba, kidogo ikatokea mgogoro. Kuna mtu naye ambaye alisema kwamba ardhi ni ya kwake, akalima ile shamba. Tulipokutana akaambiwa huna ardhi pale, nikaambiwa nenda kalime. Usiku yule bwana akafamia ile shamba, akalima, akaotesha maharage. Alipootesha maharage, nikamfuata mtendaji. Mtendaji akaniambia subiri chakula itoke ukatifulie ile chakula chini. Hapana, nikaona sio ustaarabu. Nilichokifanya pale, nikapeleka watu wakakatia mahindi kwenye yale maharage, maana yule bwana alikuwa ameotesha maharage. Bahati moja nzuri, diwani huyu hapa akanifuata shambani. Diwani wa kata aliponifuata shambani, nikaongea naye, nimepewa shamba na mtendaji wa kata serikali, na sina wasiwasi, na risiti ninayo, nimeandikiwa. Sasa basi ikaanza pale mgogoro, tukaja kata mara nyingi sana. Siku ya mwisho mtendaji akaniambia nenda kalime ile shamba. Ile chakula, kumbuka kwamba maharage yote yameisha, mahindi hamna. Lakini siku ya mwisho akaja akaniambia baada ya saa ile mavuno kupita, shamba ni la kwako. Msimu mwingine umekuja, yule bwana akaenda akafamia ile shamba. Nikamwambia mtendaji, hii jambo linakuwaje?
Mheshimiwa mkoa labda aeleze vizuri kwenye baadhi ya anachokizungumza, kwa sababu fedha zilikuwa zinajenga ofisi ya kata na alienda kulipia deni.
Wewe ndio ulikuwa unauza shamba la kijiji.
Hapana,
Kwa nini pesa ije kwako?
ni makubaliano kwenye vikao mheshimiwa, na mwenyekiti wa kijiji husika
Kwa kikao mlikubaliana na mwenyekiti wa kijiji, ndio utaratibu unavyokuwa.
na serikali yake. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Utaratibu ndio uko hivyo kwamba kijiji kina shamba kinauza, alafu wewe mtendaji ndio unakuwa unapokea pesa,
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pesa zilipokelewa na mwenyekiti wa kijiji kama anavyosema shilingi milioni 2.
alafu wewe ukasema hazitoshi. Kwa kikao kipi?
Kitu wa kijiji ni ya kijiji, serikali ya kijiji cha Bwawani.
Ndio ulikaa nayo.
Ndio.
Mwenyekiti yuko wapi wa kijiji?
Huyu hapa.
Sogea hapo mzee. Tunamalizana hapa hapa. Kubeba.
Ndio.
Kama alivyotoa maelezo kwamba kuna bwana alimuuzia shamba, lakini baadaye aliitwa na uongozi wa kata kwamba hela aliyotoa haitoshi, ongeza hela.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kauziwa kwa mtu binafsi,
Kauziwa na mtu binafsi, lakini baadaye aliitwa na uongozi wa
alafu anaitwa na uongozi kuambia hela haitoshi.
hela ikawa haitoshi.
Yaani uongozi unahusikaje kwenye biashara ya mtu binafsi?
Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya mimi huyu bwana kuja nyumbani kwangu akiwa na mwenyekiti wangu wa kitongoji kwamba kuna mteja wake anauza shamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bwana Luka nikaongea naye akauza ile shamba, akauziwa ile shamba na yule mteja.
Ndio.
Baada ya kuuziwa ile shamba, Luka akalipa pesa. Baada ya kulipa pesa ile eneo, baada ya kwenda kulikuwa tunaonyesha mpaka na eneo na mwekezaji ambaye alikuwa ni Paradipo.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna eneo lililozidi ambayo bwana Luka aliingia kwenye ile eneo.
Ndio.
Baadaye uongozi wa kata ukamuita Luka kwamba hili eneo umeuziwa ndani ya eneo sio la bwana yule bwana, jina lake kidogo nimesahau, kwamba sio eneo lake, eneo lake ni hili huku. Kwa hiyo kwa kiwango hichi itabidi uongeze fedha. Kwa hiyo zile fedha alizoongeza bwana Luka ambaye alikuwa ameelewana na mtendaji wa kata zilikwenda kwa ajili ya kujenga kituo cha afya, na zile hela zote alizitupa kwa kutumia M-Pesa kupeleka kwa mkandarasi kwa ajili ya kununua vifaa kwa kupeleka ofisi ya kata.
Aliyeuza eneo ni nani?
Aliuza eneo ni
Yuko hapa aliyekuuzia?
Sijamuona hapa. Lakini kwa mujibu wa vikao,
Eh?
lakini hapana, sio yeye.
Wewe ndio uliuza eneo?
Sio yeye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa mujibu wa yule aliyeniuzia shamba, Na sio mimi mwenyewe, wako watu wengine ambao wanadai ambaye kapokea tu mtendaji. Wako hapa. Yuko kijana anaitwa John Alex, ana miaka 2 kama mimi, ametoa shilingi milioni 1. Mpaka yuko hapa amepokea, imepokelewa hela na mtendaji wa kata huyu huyu yuko hapa, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na leo anaposema yule bwana aliponihusia ni wao wenyewe. Kumbuka yuko mtendaji wa kijiji ambaye mwenyekiti wake ni huyu hapa, ambaye anaishi kijiji cha Bwawani, ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji, ndio alionifuata na raia. Baadaye nikaja kugundua ile shamba kumbe sio shamba, wao ndio wamemtuma yule bwana akaniuzia eka 2, lakini baadaye ikaonekana hiyo hela ni kidogo, na mtendaji akaniita, na nimemuomba sana mtendaji, sina hela, nasomesha watoto, lakini kulingana nimeshatoa milioni 2, nikaenda kuuza mifugo, nimeuza ng'ombe 6 bei rahisi, bado hela ya kikundi milioni 2, nimelipa mpaka imefika milioni 5, jumlisha na shilingi milioni 1,500,000, milioni 6,500,000. Kwa ina maana kwa mujibu kabisa kama inavyoonekana shamba ile ni ya kata kama mwenyekiti anavyoeleza kwamba ni ya kijiji, maana yule ameniuzia kitu ambacho hakipo. Wakaniita sasa, wakaenda kuniambia ongeza hela, na yule bwana kwenye vikao amejitoa, diwani ni shahidi hapo. Yule bwana amejitoa akasema shamba nimeambiwa nikauze.
Kwa hiyo wanampa mtu kwamba kauze, lakini wanajua hilo shamba wanaenda kuuza sio la kwao, alafu wanavuta hela.
Ndivyo ilivyo kabisa kabisa, ndivyo ilivyo, ndivyo kabisa ilivyo, ndivyo ilivyo kabisa, mheshimiwa mkuu wa mkoa.
OCD yuko wapi? OCD yuko wapi na mkuu wa TAKUKURU? Anachukua huyo mtendaji wa kata, jalada linafunguliwa sasa hivi na watu wa TAKUKURU ndani ya wiki moja anataka majibu. Na nyinyi wote mnaohusika, toeni taarifa zote sahihi, na kama mnamwonea kazi kwenu, na kama ni mhalifu tutamalizana naye, sipanga tutawapiga mpaka wanyoke. Haya, kina mama hapa.